Tukio moja lilitokea kitambo sana. Ehe, baba ameoa, ana mke na watoto, sawa, lakini ana mchepuko, na huyu mchepuko hayuko mbali sana na anapoishi, labda kama mitaa miwili mitatu kutoka yeye anapoishi. Kuna siku mwenyewe akaona mimi vya kuibaiba vinogi, ngoja kabisa leo niage nasafiri kikazi ili niende kwa bibie nikalale kabisa kama siku mbili hivi. Haya, bwana akaaga, mume akaaga pale nyumbani kwa mke, mimi nasafiri. Sawa, akasindikizwa mpaka kituoni.
Na wife.
Na waifu. Kwa waifu akarudi zake home, yeye akachepuka zake akaenda zake kwa mchepuko. Wamelala mpaka usiku sasa. Yule bwana hali kambadilika, kumbe anakuwaga na sijui pressure, sijui sukari, vyote vya kwake.
Oh, hapo mchepuko wa juu.
Umri nao umeenda. Umeelewa? Hajui jinsi gani akiwa vile how does she take care of him akiwa kwenye ile hali yake.
Kubwa jongo.
Umeelewa eh? Lakini mke anajua na yeye hakusema, Mungu anakuona.
Mungu anakuona.
Basi bwana, shoga yangu yule jamaa alifariki.
Ah, kubwa jongo.
Bahati mbaya alifariki. Umeelewa eh?
Eh?
Kumgusa hivi mtu hashtuki, hivyo, yani agusiki, ajigusi.
Yo, iwe bojo.
Alifariki Rita.
Eh?
Sasa pale taarifa mnapelekaje?
Asante.
Umeelewa eh? Ikabidi sasa bibi ilibidi awataarifu tena ndugu zake nyumbani. Maana kila mchuma janga ule na nduguze.
Mama yangu.
Ikabidi awataarifu nyumbani kwamba jamani, mimi hapa nililala na baba fulani yuko nyumbani kwangu na kwa kweli naona hatikisiki, kwa naomba mje na nyie muangalie, je, bado mzima au tunafanyaje?
Yo.
Basi wakaja kuangalia watu wazima wakajua wameshafariki.
Kubwa jongo.
Haya, sasa hapo ndo mtu na rafiki yake. Let's say labda mimi na rafiki yangu.
Na wewe.
Sasa ndo anauza, rafiki yake wewe mzee unamjua? Namjua baba fulani, unajua anapoishi, basi inabidi kwanza ukapeleke taarifa. Basi akabidi aende akatoa taarifa. Mke wake sasa anasema hapana jamani, mimi mume wangu amesafiri kikazi. Akaambiwa ni kweli, lakini nakuomba samahani, twende ukaangalie, kama sio mumeo basi utarudi. Umeona yule mama ikabidi ajizoezoe pale, akaja mpaka nyumbani kuja kuangalia akamkuta ni mumewe.
Kubwa jongo.
Umeona eh? Mumewe sasa maana hebu imagine yule mama wa watu mazonge alikuwa nao kichwani, liaga kwamba mtu anaenda safiri kikazi, leo nimkuta hapa na amefariki.
Jamani, hata kama ni mchepuko, ukitoka na mume wa mtu sali. Omba uzima. We Mungu, we Mungu, we Mungu. Sasa unafanyaje shogangu? Hata kama mchepuko mwenzangu, jipendekeze kwa Mungu.
Hiyo mbona nimeipenda.
Sasa utafanyaje wewe?
Mwenzangu.
Mimi nimeshtuka shogangu. Haki ya nani? Hata kama huyo mume ni wa mtu, huyo mke ni wa mtu, unapaka kwenda kulala naye.
We saa hali.
Mwenzangu salini. Ombeni kukuchi aondoke.
Kwa kweli manake si tunapanga hivi na Mungu anapanga vile.
Yesu, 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 Yesu. Ye.
Kwa hiyo jamani tutulie.
Polisi hawakumchukua huyo dada kwenda kujibu shtaka.
Tena nakwambia yule mhusika na yule shoga yako wanaenda kutoa taarifa, wote walitekwa rumande.
Makubwa joko. Shoga atarudia tena kwa na mchepuko.
We hata kama vile vinywaji vilichukuliwa vikapimwa hakukuwekewa chochote bado, lakini lazima wewe ndio suspect namba moja.
Hata. Huyo arudii tena.
Rafiki yake alikuwa almost miezi mitatu ndo akatoka yeye sasa. Unajua yule mama Mungu atambariki sana.
Eh?
Yule mama alikuwa na dini sana. Na alikuwa anajua shida ya mumewe.
Oh.
Akaenda polisi after some time, yani naona kuna kitu kimwambia hapana, sio sahihi, kwa sababu hata mumeo pia alikuwa anakosa. Akaenda pale akasema jamani, mimi mume wangu alikuwa na matatizo fulani na fulani na fulani.
Naomba msamehe.
Huyu binti hakumuua yule baba.
Oh.
Umeelewa eh? Sasa kimbembe kikaja, ilisaidia.
Ilisaidia.
Kimbembe kilikuwa kwa watoto.
Okay.
Kumbe watoto na wenyewe walikuwa wanamtaka yule binti. Yule binti alikuwa anawakataa kwa sababu anajua mimi niko na baba yenu. Umeelewa eh? Kwa sasa wale wakasema, yani wakachukulia ikawa personal. Wewe yani ulitukataa kumbe ulikuwa unataka wadingi, sasa tutakuonyesha. Yani wao ndio walishikilia kesi kweli kweli. Akawa anataka afungwe.
Dunia ina mambo.
Ina mambo tena sio madogo.
Je, dunia ina mambo. Yaani umenikumbusha mambo ya Sweet Diva. Ukifika kwenye Azam TV shoga yangu nikumbushe nikwambie.
Ndio nitaku sawa sawa.
Mimi jamani dunia ina mambo.
Tena mengi sio madogo.
Mimi nitaka kusemaje? Bwana, kutokana na huu wimbo wa Nay wa Mitego ni hivi. Yusa ananiambiaje? Yusa ananiambia kwani ukisali ndo afi.
Hi, Yusta, we miss you.
Tumekumisi sana shoga yangu, tumekumisi wala.
We miss you, yani.
Hivi kwanza niliwaza nini? Niliwaza nini? Haki ya nani kweli tena? Hata wewe ni mume wa mtu, kama umepanga appointment ya kulala.
Saa hali Rita anavyosema.
Mwenzangu piga prayer.
Asikufe.
Uvunje nani roho ya mauti. Huyu bwana analala naye najua tena unaenda mbele za Mungu, ambia Mungu, mimi najua kabisa hili ni kosa.
Please asikufe. Na dhambi.
Huyu ni mume wa mtu, lakini Mungu mimi ni mwanadamu, ni mdhaifu baba, sijakamilika.
Sijakamilika mimi.
Na bado hata hivyo hujanipa wangu.
Ai.
Bado hujanipa wangu Mungu, na mimi nashindwa kuvumilia.
Kwa katika utafutaji.
Kanipenda na mimi moyo wangu umemwelekea. Mungu naomba tu kukuche. Asije akanifia. Rehema zako zisimame na mimi. Mungu wewe sio mwanadamu.
Amen. Mpaka kukikucha.
Unamwambia Mungu wewe sio mwanadamu, hata ili utanisamehe tu.
Kwa kweli.
Nisamehe ni advance. Na kama ndo unaamini kwenye damu ya Yesu, basi unaitia na damu ya Yesu ili mradi basi tu kukuche muwe salama.
Mama.
Kuepukana na wewe unakufa wewe.
Msala unakuwa kwako.
Unakufa. Japo shoga yangu shule yake ilikuwa ngumu, arudi tena kuchepuka na mume wangu.
We, naona sio mtu yeyote, ndio mambo ya kafia geto nyumba Hussein Machozi. Ndio hiyo sasa.
Nyie balaa. Anyway, message ya Yusta kacheka.
Yanatokea.
Sasa mimi nitaka kusema kwenye hii dunia jamani, kutokana na wimbo wa Mitego, Mungu anakuona jamani, kila mtu ana unafiki wake.
Ndio mitego ya. Hilo nalo neno.
Kila mtu ni mnafiki. Wewe usimwamini mtu. As long as wewe uko mwenyewe. Yaani tu omba Mungu kwenye maisha yako akupatie watu sahihi, na wakati huo na wewe ukijimonita mwenendo wako kama na wewe ni mnafiki kati ya wale wanafiki kwenye hii dunia.
Basi ubadilike basi.
Badili mwenendo wako kwa sababu Mungu anakuona na Mungu sio dhalimu.
Yeah.
Na kwa mfano kama hiki kisa alichokisema Asha hapa, hawa naamini sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili kulala. Na ikufundishe jamani, mume wa mtu sio kulala naye. Au kama ni mke wa mtu, wewe ibaiba tu dokoa dokoa.
Hapo go back home.
Lakini nenda kwako wala usiku parefu.
Hilo nalo neno.
Mwambie baba, nikikuruhusu ulale, lakini una mkeo baba, usiku parefu. Nenda kwa mkeo.
Nenda nyumbani.
Au una mumeo mama, usiku parefu, nenda kwa mumeo.
Rudi kwa mumeo.
Wewe umeolewa bwana. Iwe hivyo. Lakini kila mtu ana unafiki wake.
Ana
Wewe imagine yule mama anapokuja kupewa habari za msiba mume wako kafa, bali hataamini.
yani hapana.
Kumbe mumewe anamnafikia kwamba mimi nakupenda na safiri. Kwa hiyo kila mtu ni mnafiki.
Nafiki.
Hapo ambaye sio mnafiki ni wewe tu basi. Kwa hiyo muamini wewe mwenyewe. Na ukijiona naye ni mnafiki, badilisha mwenendo wako.
Jamani, maoni yako ni kwenye namba 0683802966.
Mungu, tumie maoni yako. Mimi nimechoka kabisa.
Usichoke.
Ai!
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.